Naitwa Ali Upuju, nikukaribisha katika michuano hii hasa ambayo inayoanza leo. Kulikuwa kuna mchuano ya utangulizi kati ya Silent Ocean pamoja na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wameweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Inasemekana kwamba wameondoka na kitita cha shilingi milioni 5. Niko na mfungaji wa bao hilo. Huyu anatokea Manara TV, Pablo.
Bwana, vipi?
Tuongee Kifaransa au tuongee Kiingereza, Kiswahili?
Hebu tupige Kiswahili. Kwa manufaa kila mtu.
Kiswahili Kwa manufaa kila mtu. Inaonekana ni mtu ambaye una furaha sana kutokana na ushindi ambao mliweza kuupata sisi waandishi wa habari kiujumla. Unaozungumziaje hasa?
Bwana, mpira ndio ilikuwa ndoto yangu.
Kabisa.
Lakini kutokana na majukumu ya kutafuta maisha, unajua safari ya mpira ndefu kidogo. Ndio maana tukamia kwenye uandishi. Kwa hiyo nashukuru Mungu leo kocha ameniamini, super substitution nimeingia, nimefanya maajabu, nimetuliza timu. Kwa hiyo nashukuru sana, na kikubwa zaidi nashukuru bwana, goli limetoka kwa timu Manara, goalkeeper hapa Abu kafanya kazi kubwa, striker nimefanya kazi kubwa.
Abu, hebu tuzungumze hapo hapo. We unaichukuliaje nafasi hii ambao kwa upande wa sisi waandishi wa habari na uliweza kupata nafasi ya kukaa langoni hasa, unaizungumziaje?
Kwanza ni nafasi ambayo naweza kusema nafurahia kwa sababu ni kama alivyosema Pablo, ni ndoto za watu wengi, ni ndoto za watu wengi huwa zinakatikia njiani. Mimi mwenyewe ndoto yangu ilikuwa huku, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri nimeangukia upande mwingine. Kwa hiyo japo ni kitu ambacho nakipenda na nimefurahi na ni jambo zuri, kitu ambacho tunaweza kusema tumefanikiwa kushinda na nime keep clean sheet, ni jambo jema kwetu.
Sawa sawa, hawa kama unavyoona hii ni timu Manara bwana. Sisi tuko hapa katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete hapa maeneo ya Mnazi Mmoja. Waandishi wa habari wameweza kuondoka na goli 1-0 dhidi ya Silent Ocean Staff. Au sivyo? Kama unavyoona hapa kuna utaratibu ambao unaendelea sasa hivi, inaonekana kwamba waandishi wa habari wanaenda kuchukua kile kitita cha shilingi milioni 5 kama ilivyokuwa imetajwa hapo awali. Hebu tuendelee tumtafute mchambuzi wetu wa pale ofisini Manara TV anaitwa Abduli Mkeyenge. Huyu ni Pablo, tuko na Abduli bwana. Huyu ndo aliweza kufanya kwamba waandishi wa habari wameweza kuibuka na ushindi hapa katika viwanja vya Jakaya.
Usajili upo wazi, wiki moja usajili. Usajili upo wazi.
Labda Okay, sawa.
tu.
Labda timu yote ambayo ikiwa inakuhitaji sasa hivi unahisi labda mkikaa mezani, meneja yako mimi nipo, tuambie shilingi ngapi?
Hapo kwenye swala la umeneja bora nimpe golikipa. Nakujua ndugu yako. Shukrani sana.